Mbunifu wa mavazi kutokea Tanzania Sheria Ngowi ambaye amekuwa akiwapendezesha Young Africans kwa misimu kadhaa hapo nyuma way back, this time around bana amekuja na ombi lake ambalo nenda moja kwa moja kwenye klabu bingwa, na ambapo yeye ameweza kuandika barua rasmi kuweza kuwa bana mbunifu wa mavazi kupitia jezi za Taifa Stars mara baada ya kuweza kuwapendezesha wananchi Young Africans. This time around bana anaduka moja kwa moja na jezi za Taifa Stars, lakini pia tumeweza kuona kwenye Zanzibar Heroes ambao wameweza kupendeza pia kwenye bana uzi fulani ambao umekuwa designed na Sheria Ngowi. So nini ambacho kimeweza kuandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja, ambaye ameenda kukusomea kile kitu of course kimeweza kuandikwa na Sheria Ngowi baada ya kuweza kuwa na shauku ya kuweza kuzitengeneza jezi ambazo zitatumika na Taifa Stars ya bana, kwa sababu ameshafanya hivyo kwa misimu kadhaa na wameshaweza kufanya hivyo, that's why anakuja kudondoka tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika hivi: ya ombi la kuhusu kudesign jezi na bidhaa za Taifa Stars. Ndugu wa Tanzania, yes, nina nia ya kuomba kandarasi kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ili kulipatia jukumu rasmi la kudesign jezi la bidhaa za kibiashara za Taifa Stars ili kuendeleza michuano ya CHAN 2025 hadi mwaka 2027 ambayo itakuwa ni AFCON. Nikiwa Mtanzania na mbunifu wa mavazi, ninaamini tunaweza kuipa Taifa Stars muonekano bora na wa kipekee unaweza kuonyesha uzalendo wetu. Pia kupitia bidhaa rasmi, mashabiki wataweza kupata vifaa bora vya timu yao. Naomba maoni yenu kuhusu wazo hili. Je, mnaonaje? Ushauri wenu ni muhimu sana kwangu. Asanteni. Sheria Ngowi yeye ambaye ameweza kuandika na kuweza kuomba zamana kuweza kudesign jezi Young Africans ambazo jezi za Taifa Stars ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya of course ni CHAN, lakini pia kwenye mashindano mbalimbali ambapo taifa litakuwa linahusika. Tuzetu tukazipitie comment. Je, tuone wadau wameweza kumpokea au ndio wameweza kumsusia? Nini ambacho kimeweza kuzingatiwa zaidi? Tuzetu tuka kisome aso bana, tuzetu tukupite kwenye ukurasa wa Instagram ambapo kuna hizo issue na comment mbalimbali kupitia mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Issue zima ni Sheria Ngowi ambaye ameweza kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo jambo. Tuzetu kwenye section ya comment tutapita nazo, alafu tuone nini ambacho kimeweza kuzungumzwa zaidi. E bana, mtu wa kwanza kabisa anasema wa kwanza kabisa kwenye section na comment, yeye anakuambia huyo, kwani jezi za Stars ni nyekundu au njano, kijani au bluu? Akipewa huyo atajenga kama Zenji, utoporo mtupu. Anakwambia awe na yeye sasa. Watanzania tushachanga tukashangaze chani akawe moji za fire. Huyo nakatengeneze madela yake ya vyura. Anakwambia hapana mbunifu hapo, anatengeneza jezi za Zanzibar Heroes kama Yanga ni pumbavu. Huyo anasema apewe tu wenyewe, sasa naona mabo yake. Anakwambia hajawahi kutengeneza jezi za timu namba na hiyo timu ikakosa ubingwa. Kama uamini ulizeni Zanzibar na Yanga. Anakwambia tamaa mbaya dogo, jezi Stars iko sawa. Anambia aingie next aombe barua ya nini sasa? Wameandika mpaka huruma kujipendekeza, ukijitakia utaitwa. Huyu anaitwa hatutaki, ataleta malangilangi kibao, jezi iwe kama ya Yanga. Anasema hatutaki mambo yake ya vitenge. Kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Kaona mwenzake Sunderland akipata tenda na yeye anavutia upande wake, bora aingie huku kwa kweli, maana yale magagulo anataka kutuwekea mavitenge kama ya utopora. Anasema, the problem ma government inaleta ushabiki till kwenye important stuff like this. Nakwambia kwani Watanzania mnasemaje mnazozivaa hizo jezi? So ili wadau wameweza kulipokea wazo lake la Sheria Ngowi kuweza kuzidesign hizi jezi za Young Africans za Tanzania, I'm sorry, za Tanzania na ambazo zitaweza kutumika katika mashindano tofauti tofauti ya kitaifa. Chris Junior ambaye nimekuwa nimesimama nyuma kipaza cha mic kisha nakuletea info za burudani za entertainment, sport na mengineyo yote ambayo yamekuwa yana.